بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huu. Kwani ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuacha kazi zao na mambo yao na starehe zao wakashirikiana pamoja na Waislamu wenzao katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wakaendelea na mambo yao, lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia pia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya dini, jambo ambalo pia ni gumu sana, huwa halipendi na nafsi. Nafsi huwa haipendi kukaa na kusikiliza maneno ambayo itaiongoza na kuiweka sawa na iwe ni sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi haipendi mambo hayo. Hivyo tunapokaa katika vikao kama hivi kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah, maneno ya Mtume, maneno ya dini kwa ujumla, hii pia ni neema, na kwa neema hii kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Masail Jahiliya, sharh ya Sheikh Fauzani hafidhahullah ta'ala, leo tutaanza kusoma almas'alatani, tutasoma mas'ala mawili, alkhamisatu wasadisatu wa thamanun, mas'ala ya 85 na 86 ndiyo ambayo tutaisoma katika kipindi hichi. Na mas'ala hiyo ina kichwa cha habari kinachosema ihtifaduhum biathari almu'azzamin, kuhifadhi kwao athari za watukufu. Ihtifadhuhum, kuhifadhi kwao, biathari almu'azzamin, athari za watu waliokuwa watukufu, zile athari zao wanakuwa ni wenye kuzihifadhi. Atabaruku biathari almuazzamin, kutabaruku, kupata baraka kutokana na athari ya watu ambao walikuwa ni wema, kutokana na watu ambao walikuwa ni watukufu. Kwa hiyo wao huwa wanatafuta baraka kwa watu hao. Kadari Nadwa, kama vile Dari Nadwa. Dari Nadwa ni sehemu ambayo walikuwa wanakusanyika Makuraishi kwa ajili ya kuongea mambo yao, ndio sehemu ambayo walikuwa wanafanya vikao vyao. Kwa hiyo sehemu hiyo ina maana wao walikuwa wanaiona ni sehemu ambayo ni tukufu sana. Waftikharu man kanat tahta yadihi bidhalika, na kujifakharisha yule ambaye jambo hilo lipo katika mikono yake au limo katika mkono wake, anajifakharisha kwamba yeye ndiye ambaye analiongoza jambo hilo au amelishikilia jambo hilo. Kama qila li Hakim bin Hizami, kama kulivyosema kuambiwa Hizamu ibn Hizami, alipoambiwa Hakim ibn Hizami aliambiwa bi'ta makramata Quraishi, hivi umeuza sehemu tukufu ya Makuraishi? Faqala, akasema dhahabat makarimu, matukufu yote yamekwisha kuondoka, illa taqwa, isipokuwa kilichobakia ni taqwa, kilichobakia ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Asharhu Sheikh Fawzani rahimahullah hafidhahu Allah ta'ala anasema ta'dhimu athari almu'azzamina, kutukuza athari za watukufu, min alulama, miongoni mwa ulama, au min almuluki, au miongoni mwa wafalme, au min arruasa, au miongoni mwa maraisi, viongozi wale wakubwa wakubwa, bi an tuhya hadhihi alathari, kama vile kuhuishwa athari hizo, kama vile kuhuishwa na kuonekana kwamba mambo hayo yako hai. Wataraum watusanu, au maeneo hayo waturammimu, maeneo hayo yanakuwa ni yenye kutengenezwa. Yanapokuwa yanaonekana yamechakaa, yanatengenezwa, yanaonekana kama vile mapya. Fahadha alamalu, matendo haya wasilatu min wasaili shirki, ni njia miongoni mwa njia za kuingia katika ushirikina. Wa hadha min dini ljahiliya, na jambo hili vile vile ni katika dini ya watu wajinga. Liannahu yati jilun fima ba'd, kwa sababu kitakuja kizazi baada ya hapo. Wayakuluna, na watasema, au yaqulu lahum shaitani, au shaitani atasema kukiambia kizazi hicho, inna abaakum, hakika baba zenu, ma ihtafadhu bihadhihi alathari, hawakuzihifadhi athari hizi, illa lianna fiha baraka, isipokuwa wamezihifadhi athari hizi kwa sababu ndani yake kuna baraka, wa fiha khairan, na ndani yake kuna kheri. Fayabudunaha, wataziabudu athari hizo, min duni llah, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna aljila alawwala, kwa sababu kile kizazi cha kwanza, hayya lahum alasbaba, kiliwatengenezea wao sababu, kama faala shaitani, kama alivyofanya shaitani maa qaumi Nuhi, pamoja na watu wa Nuhi, lamma amarahum bitaswiri salihin, pale alipowaamrisha watengeneze vinyago vya sura ya wale watu wema, liajli an tab'atha fihim an-nashati, ili wao waweze kupata uchangamfu ala alibadati, katika ibada.
Fahum asasu hadha shay'a, wao walikianzisha kitu hichi biniyati saliha, kwa nia njema tu, kwamba tunapoangalia sura na masanamu ya watu hawa tunakumbuka kwamba hawa walikuwa ni watu wema na walikuwa ni watu wa ibada, na sisi tunajitahidi katika ibada. Walakin jaa jilun juhalun, lakini kilikuja kizazi ambacho ni kijinga. Faabaduha, wakaabudu yale masanamu, wakaabudu zile picha. Wa hadha min fi'li jahiliya, na jambo hilo ni katika matendo ya watu wajinga. Hum alladhina yu'adhimuna athara al-ulama, wao wanakuwa na tabia ya kuadhimisha athari za watu wema, athari za watukufu. Wayuhafidhuna alaiha, na wanazihifadhi athari hizo. Wayasununaha, na wanazihifadhi. Thumma tu'badu min dunillah, kisha athari hizo zitaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Walau ala madan baida, hata kama ni kwa muda wa mbali, itakuja kufikia athari hizo zitakuwa ni zenye kuabudiwa. Falau yaqul qail, lau angesema msemaji, annasu alana ala dinin sahihin, watu hivi sasa wana dini ambayo ipo sawasawa, wa ala tauhidin, na watu wana tauhidi. Lau wangesema hivyo kwamba hivi sasa hakuna wasiwasi, tutengeneze na tuzihifadhi zile athari za watu wema, za watu watukufu, kwa sababu hivi sasa watu wana dini, hawataweza kuziabudu athari hizo. Naqulu, tutasema kuwajibu watu hao, la yuktasaru an-nadharu ala alwaqti alhadir, yani kuangalia, hatuangalii kwa wakati huo wa hivi sasa kwamba watu wana dini na watu wana itikadi ambayo ni sahihi na watu wana tauhidi, hatuangalii wakati huo wa sasa hivi. Wa innama yajibu an-nadharu lilmustaqbal, lakini ni wajibu kuangalia kwa muda wa huko mbele. Maa anna alhadirina la tu'manu alaihim alfitnatu aidan, pamoja na kwamba watu wa hivi sasa hawaaminiki kupatwa na fitna, wanaweza wakapatwa na fitna vile vile. Lianna lakin almustaqbal ashaddu, lakini wakati ujao, wakati huo ni zaidi, kwamba watu wanaweza wakaingia katika ushirikina. Fala yajuzu alinayatu bihadhihi alathari, haifai kufanya umuhimu wa kuzihifadhi athari hizo. Wama halakat lumamu illa bimithli hadha, na hazikuangamia nyuma zilizopita isipokuwa kwa vitu mfano wa hivi, kwamba walikuwa wana tabia ya kuzihifadhi athari, kwamba hapa labda hii ilikuwa ni nyumba ya Mtume, kwa kuwa ilikuwa ni nyumba ya Mtume ihifadhiwe na iwe kama makumbusho, au maeneo haya aliwahi kupita Mtume, basi maeneo haya yawekewe alama na yahifadhiwe. Sheikh anasema fala yajuzu al-inayatu bihadhihi al-athar, haifai kuona kwamba ni muhimu kuweka alama kwa ajili ya kuhifadhi athari hizo. Wama halakat al-umamu, na nyuma zilizotangulia hawakuangamia illa bimithli hadha, isipokuwa ziliangamia kwa mfano wa vitu kama hivi. Wa huwa annahum adhamu athara kubaraihim, kwamba wao waliadhimisha athari za wakubwa wao, kwamba mtu huyo alikuwa ni mkubwa wa ukoo, mtu huyo alikuwa ni mkubwa wa kabila fulani, mtu huyo alikuwa ni mkubwa wa taifa fulani, mtu huyo alikuwa ni mkubwa wa nchi fulani, kwamba anatakiwa awekewe athari, alama, na alama hizo zihifadhiwe. Hatta Hata swarati authanan, mpaka ikafikia mahala yakawa ni masanamu fil mustakbali, katika muda wa mbele. Baadaye watu wanaanza kuziabudu athari kama hizo. Falwajibu ala almuslimina, jambo la wajibu kwa Waislamu, atanabahu lihadha alamri, watanabahi, wazinduke kunako na jambo hili, wasije wakawa wenye kuingia katika ushirikina. Wadhakara sheikhu shahidan lidhalika, na shekhe akataja ushahidi wa hilo, Dara Nadwa, akataja Daru Nadwa fi Maka, katika mji wa Maka. Wahiya makanun yajtamiu fihi akabiru Quraishi, ni sehemu ambayo walikuwa wanakusanyika katika sehemu hiyo wakubwa wa Kiquraishi, wanakaa wanajadiliana mambo yao, wanakaa katika maeneo hayo kwa ajili ya kupanga mambo yao. Litashauri fil umuri muhimma, wanakusanyika katika maeneo hayo kwa ajili ya kushauriana mambo muhimu. Linapokuja jambo kubwa, linapokuja jambo la muhimu, wanakusanyika katika maeneo hayo kwa ajili ya kushauriana. Kwa sehemu hiyo ikawa ni kama vile imehifadhiwa na imewekewa alama kwamba watu wajue kwamba maeneo haya walikuwa wanakusanyikaga au wanakutana wakubwa na wale watukufu. Falamma jaa alislam, ulipokuja Uislamu, wazalatul jahiliya, na ujinga ukawa umeondoka, baqiya mabna Darun Nadwa, ikabakia jengo la ile nyumba ambayo ndio walikuwa wanakutana kuongea mambo yao, ala halihi, likabakia katika hali yake hivyo hivyo, ila wakti Muawiya radhiyallahu anhu, mpaka wakati wa Muawiya radhi za Allah ziwe juu yake. Litamalluki walintifau. Yeye sasa baada ya kuja Muawiya akataka kuimiliki nyumba hiyo, walintifaa, na akataka vile vile watu kunufaika bisuknaha, kwa kukaa katika nyumba hiyo, huwa ni makazi watu wakae. Watahawiluha an hayatiha, na kuibadilisha katika ule muonekano wake. Fashtara hadhihi dara, Muawiya akainunua nyumba hii min Hakimi ibn Hizami radhiyallahu anhu, kutoka kwa Hakim ibn Hizami radhi za Allah ziwe juu yake. Falama nnasu Hakiman ala dhalika, watu wakamlaumu Hakimu kwa jambo hilo. Qalu, wakasema, lima bi'ta hadha al-athara, kwa nini umeiuza athari hii? Athari hii ilikuwa inatakiwa kubakia, kwa nini wewe umeiuza? Min athari aslafina, athari ambayo ilikuwa ni miongoni mwa athari za watukufu wetu, kwa nini wewe umeuza? Wabita makramata Quraishi, na ukauza sehemu tukufu ya Makuraishi. Kwa nini umefanya hivyo? Umefanya makosa makubwa sana. Qala radiyallahu anhu Hakim bin Hizam, radhi za Allah ziwe juu yake, akasema, dhahabatil makarimu, matukufu yote yamekwisha kuondoka, illa taqwa, isipokuwa kilichobakia hivi sasa ni ucha Mungu. Watu warudi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ma'khudhun min qawlihi ta'ala, na maneno haya yamechukuliwa kutokana na kauli yake Allah aliposema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu, inna akramakum, hakika mtukufu wenu, inda Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atqakum, ni yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Hadha huwa aljawabu sadidi, haya ndiyo majibu ya nguvu, Almuwafiqu likalami llahi azza wa jalla, maneno ambayo yanaafikiana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min nuri albasira wa nuri aliman, na hii ni nuru ya uoni, lakini pia ni nuru inayotokana na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fadalla ala annahu la yajuzu al-ihtifadhu bil athari al-qadima, ikafahamisha ya kwamba haifai kuzihifadhi athari za zamani. Mambo ya zamani haifai kuyahifadhi na kuyafanya kama makumbusho, haifai. Nyinyi mkafanya kama makumbusho, lakini watakaokuja baadaye watakuwa wanaabudu athari hizo. Lianna hadha yuawwalu ila shirki, kwa sababu jambo hilo linaweza likabadilishwa na likaingia katika ushirikina, walau fima baad, hata baada ya hapo, hata kama itachukua muda, watu wataendelea na jambo hilo, itafikia mahala watakaokuja baadaye watakuja kuliabudu jambo hilo au watakuja kuabudu athari hizo. Wadini jaa bisaddi turki, na dini imekuja kwa ajili ya kuziba njia almufdia ila shirki, njia ambazo zinapelekea mtu kuingia kwenye ushirikina. Kwa ndugu katika imani, miongoni mwa mambo waliokuwaga nayo watu wakati wa ujinga ni ihtifadhuhum, ni kuhifadhi kwao biathari lmuadhamina, yani athari za wale watu ambao walikuwa ni watukufu, au wale watu ambao walikuwa ni viongozi, au watu ambao walikuwa wana jambo katika umma. Leo ni viongozi wangapi wakubwa wanapofariki wanahifadhiwa, watu wataendelea kwenda kuwaona, lakini itafikia baadaye, watakaokuja baadaye wataanza tena kuwafanyia ibada. Mambo kama haya kidini haifai. Kiongozi mkubwa amefariki, azikwe tu kama wanavyozikwa watu wengine, hakuna haja ya kumhifadhi. Mkifanya hivyo, itafikia mahala watakaokuja baadaye wataanza kumwabudu kiongozi huyo. Kwa ndugu katika imani, sisi tuna nuru ya kitabu cha Allah na tuna nuru ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, hatutakiwi kufanya mambo hayo.